Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, nakukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu itwayo Mwanasesere. Utakumbuka juma lililopita ni kwamba baada ya kufika nyumbani kutoka kule msibani, simu yangu iliita mara mbili na nikaikata. Na sasa simu ilipoita mara tatu nikaamua kuipokea kisha nikaielekeza sikioni kwangu na kuzungumza. Halo, habari za saizi? Una upepo mzuri sana we bwege. Leo ungenijua Butu ni nani? Afu akatukana tusi la nguoni. Nilistuka lakini nikauliza, sijakuelewa kabisa, wewe ni nani? Nilimuuliza huku uoga ukiwa kileleni. Nimekuambia mimi ni Butu, unadhani nitaogopa kujitambulisha? Mimi simwogopi yoyote, iwe polisi, jeshi, hata usalama wa taifa. Nikiamua kukuua hakuna atakayeniuliza wala kuniwajibisha. Kidogo nikapata ujasiri, lakini nikamwambia, hongera, lakini naona unaendesha mapambio ya kujisifu tu. Sema tatizo ni nini ili twende sawa. Nilijibu huku uoga kiniyeyuka kama theluji katika jua kali. Unasemaje wewe? Akanitukana tusi. Nasema hivi, kama wewe ni mfanyaji kweli, acha kupiga kelele kama kitoto cha chekechea. Njoo tukutane nikupe unachokitaka na nina uhakika hutonisahau katika maisha yako. Unasemaje wewe? Unajivunia yule bwana wako mwanajeshi sio? Nikacheka. Mbona unapata tabu sana bi mdogo? Hebu nikurahisishie kazi. Uko wapi nikufuate ufanye hayo mauaji? Kukawa kimya kama sekunde 10 hivi, nikaendelea kuongea. Vipi, unaniogopa? Sema tu bi mdogo. Kwa mbali nikasikia sauti ya mabishano ambayo haikuniwezesha kuwatambua wahusika wa zile sauti kikamilifu. Unamwogopaje mwanaume mwenzio? Mkwara wa bure, kumbe nyanya tu. Ah, unaniangusha Butu. Na imekuwaje tena umetaja jina lako? Ah, nijisahau, lakini hii si ndio AKA tu. Hata kama hili tu kuwa umefanya makosa bwana. Sikilizeni nyinyi wanagenzi. Mkimaliza kikao chenu niambieni tukutane wapi, nitakuja hata usiku wa manane na ninawahakikishia sitowaacha salama. Niliongea kijasiri. Kukawa kimya kisha simu ikakatika. Nikacheka sana huku jasho la mkwara nilotoa likinimwagika. Hata hivyo sikujua hao walionipigia simu ni akina nani na walikuwa wana dhamira gani na mimi. Saa 5 usiku wa siku hiyo nikiwa kitandani, yalinijia mawazo lukuki kumhusu aliyekuwa mke wangu, yani Chena. Ipi sababu hasa aliyomfanya asihudhurie maziko ya mama yake mzazi? Yuko wapi yule binti? Maswali haya na yale yalinifikisha kumkumbuka yule mpiga picha mwenye mbwembwe, Chopa. Niliamini Chopa alikuwa na majibu ya maswali yangu yote, na sasa nikaanza kujishughulisha kuitafuta namba yake. Hata hivyo, muda mfupi uliofuata nikajicheka baada ya kukumbuka kuwa sikufanikiwa kuipata namba yake kule makaburini, bali ni yeye aliyeongoza zoezi la mimi kubadilishana namba na yule jamaa niliyemfahamu kwa jina la Jose. Nikamkumbuka jamaa yangu mmoja ambaye alikuwa jirani na nyumbani kwa kina Chena, ambaye nakumbuka siku ya harusi yangu na Chena alikuwa sambamba sana na Chopa. Nikaamua kumpigia simu ili anisaidie kupata namba yule mpiga picha. Hata hivyo, simu ilipokelewa nilisikia sauti zilizoashiria kuwa kuna watu wanatafuna miwa. Kwani licha kusikia sauti ya kufyonza mchuzi wa miwa, nilisikia pia wakipongezana na kuhamasishana waendelee zoezi lao. Nikakata na nilipopiga tena haikupokelewa kabisa. Nikacheka kisha nikajilaza chali. Punde si punde simu yangu ikaita nami nikaipokea. Alikuwa Luteni Kanali mstaafu Hinjo Mridu. Habari za usiku baba. Njema kabisa, samahani kwa kuharibia usingizi wako. Hapana mzee, ndio kwanza nilikuwa na uembeleza unifikie. Akacheka sana kisha akakohoa na kuzungumza. We ni imara sana, mwanaume hutakiwi kuwa legelege hata kidogo. Bado kitu kimoja tu, fanya mazoezi ili uwe timamu wa mwili pia. Asante sana mzee, kwa nini umesema hivyo? Tutazungumza kesho tukiamshwa salama. Luteni Kanali Hinjo alizungumza kisha akacheka, alafu akakata simu. Nilipigwa na butwaa kisha nami nikacheka bila kujua kilichokuwa kikimchekesha yule mstaafu wa jeshi wala kilichokuwa kikinichekesha mimi. Wakati nikiendelea kutafuta usingizi, nikamkumbuka Merisela, msichana rafiki mkubwa wa aliyekuwa mke wangu. Hata hivyo, nafsi ikanikataza kumpigia katika wakati huo. Huwezi jua. Msikilizaji, kutane katika sehemu ya 4 panapo majaliwa ya simulizi hii Mwanasesere. Jina langu ni Shaban Mwinyikayoka, mtunzi na msimulizi wako wa simulizi hii. Wasiliana nami kupitia namba 0715 43 97 40. Asante sana na nikutakie wakati mwema.